Yes, Kimani. Of course, of course. Hata kwanza hiyo issue imenisumbua kichwa kuanzia juzi. I'm coming to the office right now. I'm leaving the school right now. Yes. Nakuja kwa ofisi yako sahi sahi. Yes, just give me a few minutes. Sawa.
Excuse me, teacher. Teacher.
Yes, John. Nini mbaya?
Teacher, kuna kitu mbaya.
Aha.
Ni vile kesho tumeambiwa kuna games.
Eh.
So nilikuwa nataka unisaidie na simu nipigie babangu anitumie pesa.
Kesho kuna games?
Eh.
Eh, na zimefika haraka this time.
Ni zetu, ni zetu.
Okay.
Tunaenda zoezi.
So ulikuwa unataka aje?
Unisaidie simu nipigie babangu anitumie pesa juu sina pesa ya kwenda huko, hata pocket sina.
Oh, hauna pocket money?
Sina. Ama utanisaidia, ama utanikopesha?
Mimi do I look like mtu wa kunini pesa?
Hapana.
Nonsense.
Nisaidie basi nipigie babangu.
Sasa simu akutumia shilingi 2,000 na zinakuja tu. During our time. Sasa hii ni maisha gani sasa? Eh? A whole principal like me. Sina pesa, nimefungiwa nyumba. Sasa and I don't have anywhere pale naweza kopa pesa. What can I possibly do? Wanafunzi pia ndio hao, hawalipi school fees. Wait. You know what to do. I was born a genius. Yes, hello. Yaani wewe kazi yako siku hizi ni kuitisha pesa kila siku. Eh? Every day you come to me. Principal, nisaidie simu niombe pesa kila siku kila siku. What's your problem?
Sasa teacher, kaa sina pesa, unaweza survive aje bila pesa?
What's up?
Unaweza kufanya kazi kwa shule bila kulipwa?
No, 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 no. Unataka pesa nini sasa this time?
Ai.
Unataka pesa ya nini? Eh?
Sina dai pocket, mimi sina pesa ya kununua KDF, mkate sina.
What do you mean pesa kununua KDF? The school is providing you with everything.
Hizo KD za shule hazitoshi. Wewe ukipewa moja pia inaweza kutosha teacher.
John, John, wacha kupatia wazazi wako stress. Ile kazi unafaa kuwa unafanya kwa hii shule ni ya kufanya nini?
Hapana.
Ni ya kusoma. Wewe kila saa ni pesa, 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 pesa. Eh? Give your father a break at least.
Sasa break ya nini sasa?
No, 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 no.
Mimi nadai do. Sasa kuitisha simu nimpigie nini na nini, ni sasa shida iko wapi teacher?
Kila siku unakuja kwangu, you use my phone, you use my credit. Eh? I don't manufacture credit.
Sindakuwekea nikimaliza shule.
No, I don't do such kind of business in this school. Eh? Unafaa kuwa kwa class hizi ukisoma.
Sasa nikisoma mimi Bwana principal.
No, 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 no. Ah.
Mr. Ndung'u?
John,
Yes.
mbona uko kwa class?
Cha, nilikuwa nataka kukupigia simu hata.
Is this the teacher or am your father?
This is my teacher, you are my father.
Yes, why are you calling me teacher?
Yes.
Na, bwana principal, it's been long.
Yes. It's been long. How are you doing?
I'm doing fine.
Naona ulikuwa kazini.
Nilikuwa mjengo hapo kidogo.
Aha.
Unajua I'm the contractor.
Okay.
Kuna building nimeshika hapa chini. Ya, ndo nataka tuamshe tuone kama it's affordable housing.
Ah, hiyo ni mzuri kabisa.
So nasikia kuna pesa nyingine inakatwa ya housing levy.
Hiyo ni mzuri kabisa. Yeah, in fact hiyo kitu imetusumbua sana sisi kama employees.
No.
Yaani baba umefika right on time.
Tunakata kata pesa mingi.
Yes.
Hadi nilikuwa nataka kukupigia simu nikwambie jo pesa last week iliisha.
Una cut short mwalimu akiongea.
No, you see the housing levy.
Nonsense.
The housing levy is helping you.
It's not helping me in any way.
So, on to serious business. Nimekuja, ulinipigia jana usiku ukaniambia that John anahitaji 10,000.
Mimi jana usiku.
Yes, you called me yesterday.
I make a lot of phone calls on a day, so
No. See this, si ndio hii. Si namba yako inaanza na 0748.
is this really my number?
Si ndio namba yako?
John, is this my number?
Yes teacher, teacher ni namba ulimtumia 10,000.
Na sina
10,000?
si namba yako sinalia.
Oh. Yeah, it's my number.
You are forgetting? Yes.
Unajua niko na masimu mingi hata sometimes mushino ni gani which is which.
Yes, I understand.
Yes.
So jana unajua inanishtua sana because I'm wondering John, wewe lazima nikunyonge wewe.
Yes teacher. Mbona uninyonge?
In fact amenikula kichwa sana huyu.
Juu wewe, eh? Juu this son of mine juzi nimemtumia, juzi alinipigia.
Aha.
Ilikuwa last week on Tuesday. Ukaniambia you need 4,000 za kwenda games. I sent 4,000.
Hizo nilipata.
Ulipata?
Hizo nilipata.
Hata kumaliza siku mbili. On a Thursday, was it Thursday or Friday? Ukanipigia. You told me I sent you 6,000.
Hai.
Ati sijui unafaa ununue sijui dichotomous key, sijui na pipette, sijui na burette, I sent you 6,000 shillings.
Hai.
Na mia ya kutoa.
Hai.
Jana nikashtukia tena nimetoa 10,000. So I'm wondering, so umekuja kufanya kazi shule, ni biashara unataka kufungua ndio maana unaitisha stock ama you are
Yaani wewe kazi ni kurudisha pesa kila siku, si ndio?
Hebu ngoja. Mi pesa ulinitumianga ilikuwa 4000 ile ya kwenda games. Hakuna pesa ingine ushainitumia. Mi hadi nilikuwa nakupigia simu leo.
Chekuna. And ulikuwa na pesa ingine imekuwa ikienda wapi? So I've been receiving phone calls from the principal.
Mi nilikuwa naongea mimi.
No, ananiambia, alikuwa ananiambia mko naye hapo hivyo.
Ai hapana, hapana. Ai hapana.
Principal.
Yes.
Si uliniambia kijana akona anahitaji pesa ndiye. Me myself I sent money. Hata nakumbuka hiyo 6000 ilibidi nimepigia mchina, ilibidi nimeongea na mchina. Eh? My boss akatuma kwako akanikata jioni.
Ai hapana.
You mean ulituma kwa namba yangu?
Kwani uko na simu?
Mi sijui kupigia simu mimi.
Do you have a phone?
Mi sinanga zinatumianga hii ya teacher.
Principal.
I think ni kama on a normal day huwa nafanya transaction mingi sana, so sometimes simu yangu ina hang, yani pesa zinaingia kwa simu mingi sana. So labda hizo pesa umekuwa ukinitumia bado ziko kwa jam zinakaa.
Ai hapana.
So unaelewa? Hazijakuwa zikiingia.
So anaambia basi yani hata basi
Hazijakuwa zikiingia.
Hata kazi nakuja, mi sijui kupigia simu na kushia 10,000.
then you must be a busy person. Kama pesa yako ina delay.
Ama vile bibi.
So you're one of the busiest people I know.
Mboga zina delay sana.
Si busy, si busy, si busy hapo hivyo juu.
So principal,
Mi sijui kupigia simu nikakutisha pesa. Yeye ndiye anakutishanga pesa.
with all due respect, what is this I'm hearing?
Yes.
What is this that I'm hearing?
Pia mimi niko surprised.
A surprise.
What is this we are hearing?
So mimi na akili zangu timamu, I wake up at 5.
Yes.
Niende bila kunywa chai kiamsha kinywa, niende kazi kwa mchaini. Nifanye kazi ya matope ya kuchanganya matope na simiti huko siku mzima, only to send money to you. Then the nonsense person you are unaniambia ati na delay.
I can explain this.
Explain what? Explain what, Mr.
I can explain.
Principal?
Baba John, can you please talk to your father?
What are you explaining?
Eh?
My father what?
Kuna.
What?
Harassing me in my school.
But it's my money. Si pesa yangu.
Do you know I can sue you?
You can sue me for what?
I can sue for harassing me
But you have been stealing from me.
in my compound.
You know, let me tell you something. There's no difference between you and the person who is in committee. Hakuna difference.
Why? Why?
You're all thieves.
Hebu nikuulize Baba Dogo, Baba John, nikuulize, did they come to your house? Nikachukua pesa by force.
But you called me.
Si wewe ndio umekuwa ukishika pesa.
You called me.
Stop, can you stop?
Because you called me.
Can you stop this?
Kwenda. Relax, Mungu man. Kwenda.
Naenda kwa
Can you stop this?